Kwa mujibu wa maelezo ya Ally Kamwe simuoni Aucho kwenye
Aucho hatacheza.
Shida ni moja. Aucho kukosekana, yes, ni advantage. Ila Azam wana wachezaji wa kutumia nafasi ambayo Aucho atakuwa ameiacha. Hilo ndilo swali la pili la kujiuliza.
Mimi naitazama Azam inayokutana na Yanga kwenye mechi zake zote.
Mfano Azam inamkosa Sila ambaye 50 kwa 50 mpaka sasa hizi taarifa haijathibitishwa. Alafu wanamkosa kiungo wa chini wa asili, labda mfano ambaye anaweza akabato vizuri pale chini akacheza na Akaminko, kwa maana ya kati ya Mtasigwa au Sospeter Bajana, wakacheza wawili, afu ya zaidi akacheza juu yao kama ilivyokuwa kawaida. Faisal akakaa juu yake, alafu wakaweka mtu wa kushambulia pale juu. Rejea game zote ambazo Azam imepata matokeo vizuri dhidi ya Yanga, bato ilikuwa sehemu gani? Kwenye eneo la kiungo. Eneo la kiungo lilikuwa na aina gani ya wachezaji? Hicho ndicho kitu ambacho mimi najiuliza sasa hivi. Mfano pia Azam mpaka hivi sasa Mustafa yupo injured, Fuentes yupo injured. Ni maeneo ambayo kama Azam anakuwa bora, ina maana Azam anaweza akacheza mpira ambao unaweza kuanzia katikati kwenda juu. Lakini kama haya maeneo hayapo bora, tegemea Yanga kuja kuwavamia kama mafuriko kwenye eneo lao la ulinzi.
No.
Kitu ambacho itawanyima nafasi wao Azam kucheza kusogea kwenye eneo la juu ambalo linaweza likathibitisha udhaifu wa Yanga wa kumkosa Khalid Aucho. Kama umemsikia hapo Ally Kamwe anazungumza, yani kana kwamba ni kitu cha kawaida, kwa sababu anaamini kwamba hata Azam pia wachezaji ambao wanaweza wakathibitisha udhaifu wa Yanga kwa kumkosa Khalid Aucho hawapo kwenye kikosi chao. Mfano msimu uliopita, angalia namna ambavyo Kipre alikuwa anatumia yale madhaifu, uwezo wake wa kupunguza wachezaji alivyokuwa anamtoka Khalid Aucho. Mwangalie Faisal alivyokuwa anatawala kwenye lile eneo, kwa sababu alikuwa na watu wawili wa kumkabia kwenye eneo la chini, lakini ana advantage ya kucheza na mtu mmoja kwenye eneo la juu ambaye ni Yahya Zaid, kuweza kufanya Azam ikaweza kurelax zaidi kwenye eneo la kiungo. Lakini leo hawa wachezaji hawapo, advantage ya Azam kuitumia hiyo nafasi inatokea wapi? Kwa hiyo kwangu mimi pia naweza nikakubali kwamba Aucho anakosekana na ni madhaifu na mapungufu kwa Yanga, lakini swali linalokuja kwa Azam FC, wana wachezaji wa kuweza kuonyesha huo udhaifu wa Yanga kumkosa Khalid Aucho? Hicho ndicho kitu ambacho mimi najiuliza, na nadhani kesho kwenye hiyo game kama hao wachezaji watakosekana, Azam hawawezi wakamsumbua Yanga na haitatokea hilo gap la Aucho likaonekana kesho, kwa sababu Duke Abuya yupo, ana uwezo wa kubato na hao wachezaji ambao wapo sasa hivi. Kama hao wachezaji niliowataja wakiwa wapo injured hawatarejea. Mudathir Yahya ana huo uwezo, hata Jonas Mkude ambaye hajacheza michezo mingi ana huo uwezo wa kubato na hao wachezaji ambao watacheza kwenye hiyo game ya kesho, kama hao wachezaji niliowataja walio majeruhi hawatakuwepo kwenye kikosi cha Azam.